Atafanya mkutano wa kipekee na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na Daktari Mukhisa Kituyi hii leo. Mkutano huu ambao ulianza saa 4 asubuhi katika hoteli ya Starwood huko Kerugoya utahusisha majadiliano ya masuala mengi ya kisiasa kati ya wagombea hao wa kisiasa.
Kulingana na ujumbe wa mwaliko, viongozi hao watabadilishana mawazo kuhusu hali ya kisiasa nchini pamoja na namna ya kukuza umoja. Zaidi, mwaliko umesema mkutano huo utazungumzia umoja wa eneo la Mlima Kenya ambalo wanasiasa wengi wanajaribu kulivuta kwao kutokana na wingi wa wapiga kura katika eneo hilo ambalo Mlimani ambao kwa sasa wamegawanyika kati ya kambi ya Tangatanga inayoongozwa na naibu rais William Ruto chini ya chama chake kipya cha UDA na wale wa mrengo wa Kieleweke waliosalia chini ya chama tawala cha Jubilee na ambao wanaunga mkono maridhiano ya handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Mnamo tarehe 3 Septemba, wagombea wa urais Mukhisa Kituyi, Justin Muturi na Profesa Kivutha Kibwana walizindua muungano wa kisiasa waliouita Muungano wa Wazalendo. Watatu hao ambao wametangaza maazimio ya kuwania kiti cha urais mwaka ujao walikutana nyumbani kwake Kivutha Kibwana ambaye hivi karibuni amekigura chama cha Wiper Democratic Movement kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka. Wakati wakihutubia wanahabari katika kaunti ya Makueni, Muturi, Kituyi, Kibwana na Karua walisema muungano huo utafungua mlango wa viongozi wengine nchini wenye mtazamo sawa kwa lengo la kumtafuta mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kura ya Agosti 9 mwakani. Karua pia aliingia katika makubaliano na mbunge Moses Kuria wa chama cha Kazi pamoja na Mwangi Kiunjuri ambaye pia ananuia kujitosa debeni ya urais kupitia tiketi ya chama chake cha The Service Party, wakisema kundi hilo ni la kuleta umoja mlimani. Zaidi, watu hao walitangaza nia ya kufanya mkutano wa tatu wa Limuru almaarufu Limuru 3 mwezi Januari mwaka ujao ili kutoa msimamo wao katika kura hiyo ya Agosti. Duru za kuaminika zimeieleza Look Up TV kuwa Karua anajipanga kuwa mgombea atakayechaguliwa na muungano huo kupeperusha bendera ya urais. Tayari mgombea wa ODM Raila Odinga amesemekana kumkadiria aliyekuwa mbunge wa Katanga Peter Kenneth kuwa naibu wake iwapo atashinda uchaguzi wa mwaka 2022. Mwenyekiti wa chama cha Tujibebe wa Kenya na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo hajaalikwa katika mkutano huo wa Karua. Kabogo amemkosoa Karua kwa kutohusisha wanachama wengine katika majadiliano aliyoyafanya na Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri kuhusu mkutano huo wa Limuru 3 mwaka ujao. Kabogo alisema hatua ya Karua ya kujihusisha na vikundi viwili vya wagombea italeta mkanganyiko wa kisiasa na kuchanganya Wakenya hata wakati kampeni za uchaguzi mkuu zinashika kasi kote nchini. Kabogo aliahidi kufanya mkutano na makatibu wahusika kutathmini iwapo ajenda za muungano wa Umoja wa Mlimani bado zinasimama au iwapo Karua ameuondokea muungano huo na kuingia kabisa katika muungano wa Wazalendo pamoja na Kituyi, Muturi na Kibwana. Mapema wiki hii Kabogo pamoja na gavana wa sasa James Nyoro waliandamana na Raila Odinga wa ODM alipofanya ziara yake ya kampeni katika kaunti ya Kiambu. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Na asante sana Waris Kimathi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiachana hayo na kusonga katika kaunti ya